Serikali imesema hakuna misaada yoyote kutoka Denmark waliogoma kuileta kutokana na sababu za hali ya kisiasa na masuala ya haki za binadamu, bali kulikuwa na majadiliano yaliyokuwa yanafanyika na Sweden na Umoja wa Ulaya EU. Waziri wa Mambo ya Nje Balozi Dr. Augustine Mahiga ametoa kauli hiyo alipozungumza na vyombo vya habari baada ya kukutana na Waziri wa Mambo ya Nje, Maendeleo na Ushirikiano wa Denmark aliyekuja kuzungumzia ushirikiano wa nchi hizi mbili. Dr. Mahiga pia alikutana na ujumbe kutoka Norway ambapo nchi hiyo ipo katika hatua za mwisho za kuchimba gesi Lindi itakayouzwa nje ya nchi na hivyo kutoa ajira zaidi.
Hili limetokea wakati ambapo tumekuwa tunazungumza masuala mbalimbali ya kisiasa na masuala ya haki za binadamu na hivi. Kwa hivyo watu wengi wakawa wanadhani swala hili limekwamisha misaada kutoka Denmark. Ukweli ni kwamba zile pesa bado zipo na Denmark itaendelea kuisaidia Tanzania, na ujio wa huyu mama leo ilikuwa ni kututhibitishia hilo kwamba tutaendelea kushirikiana nao na zile pesa ambazo ilikuwa ziletwe kwenye hazina ya Tanzania, zikisubiri wenzao wa Sweden na Brussels wakubaliane nao, lakini misaada mingine yote kutoka Denmark itaendelea kama ilivyokuwa.